Sasa yule mtu mnataka kuongea naye sio hapa anakuja.
Kidogo kidogo, rais, dakika moja tu rais.
Mtaongea naye. Ah, mimi siongei bwana. Sisi Yanga tumemwajiri mtu kwa sababu ya maneno. Yuko hapa anakuja. Subirini hapa. Sawa.
Coach, how are you? You working Dar es Salaam? How about the
Shida kocha.
Mwenye
Jeri kaa katikati.
Kocha,
Kuna mtu anakucha maiki mliokota.
niambie. Na sio usafiri, na gari yangu iko hapa kaka. Usafiri unaweza kaa bajaji eh. Lakini sasa siendi Sinza, naenda Kigamboni. Eh, alafu pia na familia yangu imekuja kunipokea hapa. Eh. Ah, hapana. Ah, sasa hivi nimeoa kimya kimya kaka. Shahidi mimi na Mungu, hata baba hajui. Basi baadaye mwanangu. Ehe, haya mnaanzia wapi?
Tunaanzia kwa kudondosha alama 3 dhidi ya Mbeya, alama 2 dhidi ya Mbeya City.
Hmm? Hmm? Tunaonyesha alama mbili. Eh, weka vizuri bwana eh.
Mmedondosha alama 2 kule Mbeya.
Yeah.
Ilikuwa ni moja ya mechi ambazo watu walizitazama kama mechi ngumu, kama ambavyo inafahamika huwa wanatoa ushindani Mbeya City.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa ngumu kiasi gani kupambana na timu kama Mbeya City, lakini pia alama moja mliopata ina tafsiri nini kuelekea mechi nyingine za ligi?
Kwanza sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa safari, tumeenda salama, tumerudi salama. Na pili tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo ule haujazalisha majeraha kwa timu zote mbili. Mechi imekuwa safi, yenye ushindani mzuri na imemalizika kwa pointi 1-1. Kwanza tunapongeza wachezaji wetu kwa jitihada zao walizozionyesha kuhakikisha wanatutafutia furaha. Walipambana mpaka dakika ya mwisho kuhakikisha tunaondoka, kama hatupati pointi tatu basi tusipoteze kabisa hizo pointi tatu, pata alama moja ndio nyumbani. Lakini la pili tuwapongeze pia na Mbeya City, wamekuwa na mchezo mzuri na tumeona jitihada zao kwenye pitch, wameweza kuzalisha mechi ambayo walioiangalia majumbani, waliokuwa pale Sokoine walienjoy. Kwa hiyo tunasema alhamdulillah.
Sawa, Ali, moja ya vitu ambavyo vimetokea jana ni nyinyi kudondosha hizo alama 2, lakini taswira ya Young Africans ikoje sasa baada ya mchezo huu?
Yeah.
Lakini pia tunafahamu baadhi ya nyota wanaenda kwenye timu ya taifa.
Yeah. Kwanza ni kitu cha kawaida kwenye football. Hakuna timu duniani ambayo toka imeanzishwa mpaka leo yenyewe inashinda tu. Kwenye football kuna nyakati za kushinda, kuna nyakati za kupata sare, kuna nyakati pia za kufungwa. Ukiwa kiongozi, ukiwa kocha, ukiwa mchezaji, ukiwa shabiki, lazima utarajie hayo yatakuja kutokea siku moja. Tumepata alama moja Mbeya kwenye uwanja wa Sokoine. Ukirudi nyuma, historia yetu na Mbeya City inaonyesha ni mechi ngumu pale Sokoine. Ziko nyakati tunashinda, ziko nyakati tunapigwa, ziko nyakati tunapata pointi moja. Kwa hiyo ni nyakati za football. Hata mashabiki wa Yanga unaowasikia wanatoa maoni yao, sio kwamba wanasema Yanga haistahili kupata sare. Wanajua kuna moment zitakuja timu yetu itapata sare, kuna moment zitakuja timu itafanyaje? Itafungwa. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Leo Azam sikapata sare pale Mbweni, mmeenda kusema kwamba Azam wa ovyo, mmesema kwamba Azam hawana kocha.
Sana.
Ni vitu vya kawaida kwenye football. Kwa hiyo hata sisi tulikuwa tunajua tunacheza, lakini kuna siku hapa itatokea tutapata sare, tutafungwa. Japo malengo namba moja ni kushinda mechi. Ndio focus unapokwenda kwenye pitch, unataka ushinde. Captain, haya pita kaka. Maana wewe unajua tukishinda tunakujaga hapa.
Mimi Dickson Job hapa leo unapita mbalimbali. Haya bwana, ndo kazi yangu hii, sawa. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida hivi. Tunajipanga kwa mchezo unaofuatia tuwe bora zaidi. Story inaishia hapo kwa sababu ni football.
Watu bado wanaendelea kulalamika kuhusiana na kocha kwamba viongozi hawajaridhishwa na performance ya mwalimu, lakini pia na yani viongozi wa Young Africans hawaridhishwi na mwenendo wa kocha kwenye kikosi cha Young Africans, lakini wengi wakina habari zaidi kwamba jana baada ya mechi kuna vikao mmekaa hotelini kuhusiana na kocha.
Viongozi hatujaridhishwa au sijakuelewa swali lako. Ya kwanza kuhusu vikao ni uongo. Hakuna kikao chochote ambacho viongozi wameketi kumjadili kocha Romain Folz. Nilichozungumza jana pale Sokoine nitakirudia tena na hapa. Sisi kama viongozi ambao tumepewa dhamana ya kuiongoza klabu ya Young Africans, tulisikia kelele, tulisikia sauti, tulisikia nyimbo za mashabiki wa klabu yetu walizokuwa wanaimba pale Sokoine, tulizisikia. Tusiongee hapa kana kwamba hatukuwa uwanjani, tulikuwa uwanjani, na zile reaction za mashabiki zipo kote duniani. Ameshafanyiwa hivyo Mourinho, kashafanyiwa hivyo Pep Guardiola, kashafanyiwa hivyo Carlo Ancelotti. Kila kocha anapitia hiyo hali, na ukiwa kiongozi wa football unatarajia pia hiyo hali itakuja kutokea siku moja. Tumesikia na jana nikasema tunarudi kwenye meza yetu ya tathmini. Tukishaketi chini kwenye tathmini, tutaangalia jambo liko vipi. Kama kuna ulazima wa kuchukuliwa maamuzi, maamuzi yatachukuliwa. Kama kuna kitu cha kuimprove, tutaimprove mahala. Kwa hiyo hakuna maajabu na watu wasizushe maneno kwamba sijui kuna vikao vimefanyika jana, sio.
Zouzoua akiwasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere mara baada ya kutoka jijini Mbeya katika mchezo wa ligi kuu dhidi ya Mbeya City na kutoka sare ya bao 1.
Ila tupigwe si.
Ah, mweupe. Sio mweupe.
Sio sana.